Mwalimu wa Majini, hadithi hii ya kutisha na ya kusisimua. Msimuliaji wako ni Jimmy Dadi. Nikukumbushe, kama hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Niambie unasikiliza hadithi hii ukiwa wapi? Dondosha komenti yako. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye hadithi yetu ya Mwalimu wa Majini. Shule ya sekondari ya kijijini Mbuyuni ilikuwa na heshima kubwa, lakini mwaka ule mambo yalianza kubadilika. Walimu wengi walihama na serikali ilimtuma mwalimu mpya aliyefahamika kwa jina la Mwalimu Rashid. Mwalimu Rashid alikuwa tofauti sana, alikuwa na macho ya kung'aa sana, kama mtu anayejua zaidi kile anachokizungumza. Mara ya kwanza alipoingia darasani, wanafunzi wote walinyamaza bila kuamrishwa. Sauti yake ilikuwa nzito, yenye mamlaka. Naomba kila mmoja aheshimu somo langu. Nitawafundisha si tu hesabu, bali pia siri za ulimwengu ambazo hamjawahi kusikia, alisema akitabasamu. Mwalimu Rashid, wanafunzi walishangaa, je, mwalimu huyu ana maana gani? Walijua ni mwalimu wa hesabu, lakini maneno yake yalikuwa na ladha ya mafumbo. Mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Aisha aliamua kumfuatilia Mwalimu Rashid baada ya muda wa vipindi vya shule kukamilika. Aliona akiingia msituni akiwa na daftari pamoja na chupa ya maji. Asha akajificha nyuma ya mti mkubwa na kuzama msituni. Mwalimu aliweka duara ardhini kwa kutumia udongo mwekundu, akaandika alama zisizoeleweka, kisha akainua mikono yake juu, akaita kwa lugha ya ajabu, ya Hayu ya Hayun ya Afrit. Ghafla upepo ulivuma, majani yakatikisika na moshi mweusi ukaibuka. Kutokana na moshi huo, viumbe vidogo vidogo vilivyo na macho mekundu viliibuka. Asha aliziba mikono yake mdomoni ili asipige kelele. Mwalimu Rashid akasema kwa sauti kali, leo somo ni namba za siri. Mtajifunza jinsi hesabu zinavyoweza kufungua milango ya ulimwengu wenu na wetu. Majini wakaanza kuandika ardhini, wakichora alama na takwimu za ajabu ambazo si za kawaida. Asha alitetemeka, na hapa sasa ndipo alipojua kuwa mwalimu wao hakuwa mwalimu wa kawaida. Siku hiyo ilipita, na kesho yake darasani mambo ya ajabu yalianza kutokea. Mwalimu Rashid aliwapa wanafunzi mtihani mdogo wa hesabu, lakini maswali yaliyokuwa ndani ya mtihani huo yalikuwa ni ya ajabu mno. Hesabu idadi ya majina ya malaika waliotajwa katika Qur'ani. Ukiongeza umri wa kijiji hiki na tarehe ya kuzaliwa kwako, unapata mlango wa siri wa ndoto. Je, uko mlango wa ngapi? Wanafunzi walishindwa kuelewa, lakini kila walipopiga mahesabu walihisi vichwa vyao vikiuma. Asha aliona kivuli cha ajabu kikizunguka dawati la Mwalimu Rashid. Baada ya masomo kukamilika, mwalimu alimuita mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Hamisi. Njoo ofisini mwangu usiku, nitakufundisha zaidi. Hamisi akiwa na shauku alikubali, lakini hakutakiwa kurudi tena nyumbani usiku ule. Na kesho yake kijiji kizima kilipata taharuki, mwanafunzi Hamisi kutokuonekana. Wazazi wake walilia sana. Walimu walisema huenda alitoroka shuleni, lakini Asha alikuwa anajua ukweli wa kila kitu. Alimuona Hamisi usiku wa jana akienda msituni na Mwalimu Rashid. Aliamua kuwa jasiri na kusema siri ile. Akamwambia rafiki yake Kassim, tunapaswa kumfuatilia mwalimu huyu, kuna kitu si cha kawaida. Usiku uliofuata walijificha tena msituni. Waliona duara kubwa zaidi na majini wakubwa wakijitokeza, wengine na pembe, wengine na mikono mirefu. Hamisi alikuwa katikati, macho yake yamelegea kana kwamba amepoteza fahamu. Mwalimu Rashid akasema, leo nitamfundisha huyu kijana kuhesabu namba za kuzimu, atakuwa darasa langu la kwanza la majini na binadamu. Kassim alitetemeka, Asha akalia kimya kimya. Walijua rafiki yao amenaswa. Siku moja Asha alijaribu kuchunguza nyumba ya mwalimu. Ilikuwa pembezoni mwa kijiji, imezungukwa na miti ya mikuyu. Alipoingia kwa siri, aliona vitabu vingi vya ngozi vikiwa na maandiko ya Kiarabu na alama za ajabu. Kwenye meza kulikuwa na daftari lenye maandishi yaliyosomeka kwamba mimi ni mwalimu wa vizazi viwili, binadamu na majini. Nitaunda kizazi kipya kitakachochanganya akili za dunia hii na nguvu za ulimwengu usioonekana. Wanafunzi wangu watakuwa walimu wa kesho. Asha alisikia miguu ikimkaribia, alihama haraka kujificha nyuma ya pazia. Mwalimu aliingia Akiongea na sauti isiyo ya kawaida, kana kwamba alikuwa na mtu mwingine ndani yake. Ndiyo mzee wangu, nitawafundisha zaidi. Haraka duniani hii itakuwa darasa letu. Asha alipiga moyo konde. Sasa hapa alijua kuwa mwalimu alikuwa akitumia nguvu za giza zisizo za kawaida. Asha na Kassim waliona wasikae kimya. Waliamua kumtafuta mzee mmoja wa kijiji aliyefahamika kwa jina la Babu Mnyasi, ambaye alijulikana kwa hekima yake. Walimweleza kila kitu. Babu Mnyasi alitikisa kichwa kwa huzuni. Nilijua siku moja atarudi, alisema mzee Mnyasi. Rashidi hakuwa mwalimu wa kawaida tangu zamani. Alijifunza elimu yake ya majini Misri. Sasa amerudi kuunda darasa jipya hapa kwetu. Lakini kumbukeni, majini hayafundishwi bure. Kila somo lina gharama yake ya nafsi. Asha akauliza kwa hofu, tunawezaje kumzuia? Babu Mnyasi akasema, ni lazima tushuhudie somo lake kuu. Pale ndipo nguvu zake zitakapodhihirika, lakini mtajiweka tayari, huenda msirudi salama. Usiku wa Ijumaa, mwezi ukiwa mpevu, Mwalimu Rashid aliwaita wanafunzi kadhaa msituni. Leo ni somo letu la mwisho. Nitaonyesha jinsi mlivyo tayari kuwa walimu wa vizazi vijavyo. Wanafunzi walioitwa walihisi woga, lakini walitii. Duara kubwa liliwekwa, mishumaa ikawashwa, moshi mzito ulijaa angani. Majini makubwa zaidi yalijitokeza, wengine wakiwa na mabawa, wengine na vichwa vya wanyama. Mwalimu Rashid akawaamrisha wanafunzi wahesabu hadi 100. Kila namba ikitajwa mara tatu, kwa kila namba jini mmoja atajiunga nanyi. Walianza kuhesabu. Walipofika 50, macho yao yalibadilika na kuwa mekundu. Walipofika 80, sauti zao zilibadilika na kuwa nzito zisizokuwa za kibinadamu. Walipofika 100, ardhi ikatetemeka. Asha na Kassim walikuwa wakitazama kwa mbali na kushikana mikono yao. Walihisi dunia inakwenda kubadilika. Babu Mnyasi alifika na kusimama kando ya duara. Aliinua mikono yake juu na kupiga kelele, Rashidi, umepitiliza mipaka. Hii shule si ya majini, bali ni ya binadamu. Waache wanafunzi huru. Mwalimu Rashid akacheka kwa sauti ya kutisha. Hawa wanafunzi sasa ni wangu, watakuwa walimu wa baadaye wa siri za kuzimu. Hutoweza kunizuia mzee mdhaifu. Lakini Babu Mnyasi alitoa chupa ndogo yenye maji ya baraka, aliyanyunyuzia ndani ya duara. Mara moja majini walipiga kelele, mwanga mkali ulionekana. Wanafunzi walianza kuanguka mmoja mmoja, kana kwamba wametoka katika usingizi wa uchawi. Mwalimu Rashid alipiga kelele, hapana, msiwatoroke! Nini bila darasa langu? Moto mkubwa ulilipuka katikati ya duara. Wote walikimbia isipokuwa Mwalimu Rashid aliyebaki akimezwa na moshi mweusi. Na kesho yake shule ilikaa kimya sana. Hakuna aliyemwona tena Mwalimu Rashid. Baadhi ya wanafunzi waliokuwa wamepotea walirejea majumbani kwao, lakini walibaki na macho ya huzuni, kana kwamba sehemu za nafsi zao zilibaki msituni. Babu Mnyasi akamwambia Asha na Kassim, siri za majini hazifundishwi kiurahisi wala haziondoki kwa uharaka, na msijewahi kusahau kilichotokea. Na kweli, kila mara wanapopita karibu na msitu walihisi upepo ukinong'ona maneno ya hesabu. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu ya Mwalimu wa Majini. Hadithi ya Mwalimu Rashid ikawa ni simulizi ya kutisha sana kijijini. Wengine walidai walimuona usiku akitembea kando ya madarasa huku akiita majina ya wanafunzi wake wa zamani, na wengine waliona vitabu vyake vikisafirishwa kwa upepo vikielekea juu ya miti. Lakini jambo moja lililobaki wazi, shule ya Mbuyuni haikuwa ya kawaida tena. Na huu ni mwisho wa hadithi yetu. Ni mimi msimuliaji wako Jimmy Dadi. Nikukumbushe, kama huja subscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Hii ni TAMUUSTORY. Enjoy.